بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم، ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Jua litakapokunjwa na nyota zikazimwa na milima ikaondolewa na ngamia wenye mimba pevu watakapoachwa wasishughulikiwe na wanyama wa mwituni wakakusanywa na bahari zikawaka moto na nafsi zikaunganishwa na msichana aliyezikwa hai atapoulizwa kwa kosa gani aliuliwa, na madaftari yatakapoenezwa na mbingu itakapotanduliwa na jahannam itapochochewa na pepo ikasogezwa, kila nafsi itajua ilichokihudhurisha. Na hapa kwa nyota zinaporejea nyuma, zinazokwenda kisha zikajificha, na kwa usiku unapopungua na kwa asubuhi inapopambazuka, kwamba hakika bila shaka hii ni kauli ya mjumbe mtukufu, mwenye nguvu na mwenye cheo kwa huyo mwenye kiti cha enzi, anayetiiwa tena mwaminifu. Na wala huyu mwenzenu hana wazimu, na hakika yeye alimwona kwenye upeo wa macho uliosafi. Wala yeye si bakhili kwa mambo ya ghaibu, wala hii si kauli ya sheitani maluni. Basi mnakwenda wapi? Haikuwa hii ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote, kwa yule miongoni mwenu anayetaka kwenda sawa. Wala nyinyi hamtataka isipokuwa atake Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratu Takwir imeteremka Makka. Katika sura hii yanaelezwa yatakayotokea wakati wa saa ya kiyama na baada yake, na yanaelezwa ya kuonyesha dalili za uweza wa Mwenyezi Mungu na kutilia mkazo cheo cha Qur'ani tukufu na kupinga madai ya uzushi katika Qur'an na kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuhuma za wazimu na kuwatisha na kuwaonya hao wanaoendelea na upotovu. Na inataka yaangaliwe mazingatio yaliyomo katika Qur'an ambayo yatawafaa watu wenye kusimama msimamo wa sawa, na inarudisha mambo yote ya watu kwenye mapenzi ya Mola mlezi wa walimwengu wote.
Jua litakapokunjwa na mwangaza wake ukafutwa, na nyota ikazimwa nuru yao, na milima ikaondoshwa hapo ilipo, na ambao wakuchukua mimba wakaharibu mimba zao, na nyama mwitu wakusanywe kutoka vichakani mwao na mashimoni mwao, hawajijui hawajitambui kwa wingi wa kufadhaika. Na bahari zikawa zinawaka moto, na roho zikaunganishwa na viwiliwili vyao. Na mtoto wa kike aliyezikwa hai akaulizwa kwa kumliwaza yeye na kumshutumu aliyemzika hai kwa makosa gani kauliwa, naye hana dhambi. Ilikuwa ada ya makafiri wa Kiarabu kabla ya Uislamu kuwazika watoto wao wa kike na wa hai. Baadhi ya mabaniani wanawaua watoto wao wa kike hata hivi leo huko India. Na nyaraka zilizoandikwa ndani vitendo vya watu zikakunjuliwa wakati wa hisabu, na mbingu itakapoondoshwa pahala pake, na moto ukawashwa kwa mwako mkali, na pepo ikajongezwa ikawa karibu. Yatakapotokea yote hayo, basi hapo tena kila nafsi itajua nini iliyotanguliza, ikiwa kheri au shari. Na hapa kiapo cha mkazo kwa nyota ambazo zinanywea zinapochomoza, na hapo mwanga wake huwa hafifu, zenye kwenda na kujificha wakati wa kutoka kwake, kama paa wanapojificha kwenye mapango yao, na kwa usiku linapopungua giza lake wakati unapomalizika, na kwa asubuhi unapoanza mwangaza wake na ukavuma upepo wake. Hakika Qurani bila shaka ni kauli ya mjumbe anayetoka kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwenye kuheshimiwa kwake, mwenye nguvu katika kutekeleza wajibu wake, mwenye cheo na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, mwenye kiti cha enzi. Tena ni mwenye kutiiwa na mwaminifu wa kuchukua wahi miongoni mwa walio juu. Na huyo mtume wenu ambaye ni mwenzenu mnayemjua kuwa na akili timamu, si mwenda wazimu. Na ninaapa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama bila shaka alimuona Jibrili katika upeo wa macho kwa mujibu wa inavyoonekana. Na Muhammad si bakhili wa kufikisha wahi na kuwafunza watu, wala huu wahi, yani ufunuo ulioteremshwa juu yake, si kauli ya shetani aliyefukuzwa kutoka kwenye rehema Mwenyezi Mungu. Basi njia gani iliyo ya uongofu zaidi kuliko hii mnayoifuata? Qurani si chochote ila ni ukumbusho na mawaidha kwa walimwengu wote, kwa anayetaka miongoni mwenu kusimama sawa kufikiria haki na kweli. Na nyinyi hamwezi kutaka kitu ila anapotaka Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.